Isha kabisa. Kuna swala la usalama, hili nalo ni tatizo kubwa, lakini tatizo hili nalo pia linawagharimu watu wa tabaka la chini. Mwaka jana Shura ya Maimamu walitoa ripoti ya uchunguzi na ikazinduliwa katika hoteli moja pale City Garden, na vile alikwa vyombo vyote vya dola, idara ya usalama waliitwa, jeshi la polisi waliitwa, watu wa habari waliitwa, vyombo vyote vya serikali kuja kushuhudia ile ripoti, kwa sababu ilikuwa ni ripoti ambayo imekaa vizuri. Ilikuwa ni ripoti inaonyesha watu ambao wamepotezwa hapa nchini Tanzania, lakini wamepotezwa tarehe ngapi, wamepotea wapi, katika mazingira yapi. Ni document iliyokamilika. Sio hivyo tu, wali na watu zile familia za ambao ndugu zao wamepotezwa. Sasa ukiangalia kwenye ripoti kurasa karibuni nyingi kabisa, kurasa 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 69, imeorodhesha jumla watu 236 waliopotezwa. Watu 236 katika kipindi cha miaka 10, hao wamechukuliwa majumbani, hawajulikani walipo. Kwa kawaida wananchi mnaunda serikali. Lengo la kuunda serikali ni ili iweze kuratibu mambo yenu, lakini pia vile vile serikali iweze kuwalinda raia na mali zao. Na hili ndilo la kwanza kabisa. Kama serikali imefika mahala inashindwa kuwalinda raia na mali zao, serikali hiyo ina uhalali gani wa kuwepo madarakani? Kama watu wanaweza kufika mahala kwa idadi hii, yani watu wamechukuliwa, halafu serikali haina maelezo, haina majibu kwamba watu hao wamekwenda wapi, na wanaokuja kuwakamata watu wanakuja wazi. Walioteka watu sio kwamba wamekuja kwa siri, wamekuja wakiwa na magari, wana silaha, wana maredio na wanakaa pale wanapokwenda kumkamata mtu kwa muda wanaotaka wenyewe, na wao wenyewe wanajitambulisha kwamba watu wetu walichukuliwa hapa. Wale wachukuaji walijitambulisha kwamba sisi ni watu wa usalama. Leo hii hawa watu hawajulikani walipo. Zaidi ya miaka 10 watu wamepotea familia. Lakini sasa hivi tunaona jinsi ya watu wanavyouawa. Juzi hapo kuna vijana wameuawa pale na vyombo vya dola, pigwa risasi pale Buguruni. Mtu kapigwa risasi mbele ya familia yake. Halafu ripoti wanasema kwamba yule mtu ni panyarodi. Watu wanauawa, halafu muuaji ndo anatoa hukumu. Yaani yule aliyeua ndiye anatoa hukumu kwamba huyu mtu alikuwa hivi. Hii sheria, mfumo gani ya sheria? Ni kinyume. Maana yake mtu amenyimwa uhuru, amenyimwa haki ya kutetea. Na hili linaonekana jambo ambalo ni la kawaida. Wanaitwa vibaka, panyarodi. Lakini wakati huo watuhumiwa wakubwa hawakamatwi. Hawa watu wa kawaida wanafuatwa kila siku, wanapigwa, wanauawa, wanapigwa, wanauawa, wanapigwa, wanauawa. Panyarodi, vibaka, sio nini, wanapiga, wanaua. Watuhumiwa wenyewe hawakamatwi. Someni ripoti ya CAG, mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali, ipo sasa mtandaoni. Angalieni wizi uliofanyika, mabilioni ya fedha yamepotea. Na hii ni ripoti ya 2022 2023, lakini kuna ile ripoti ya nyuma imeonyesha wizi mkubwa kabisa ambao unafanywa na viongozi waliokabidhiwa madaraka. Ripoti hiyo maana yake ni ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali ambayo ni ripoti ya uhakika, imetaja watu, mashirika, wizara ambao wamekwiba mabilioni ya fedha, upotevu. Hakamatwi.